Fanyeni kila linalowezekana kufanya angalau minimal reform. Chadema si wanadai reform? Kwanza mwachie Tundu Lissu, mruhusu angalau minimal reform ili wote waingie kwenye uchaguzi. Muhimu sana, fanyeni minimal reform. Hebu nikwambie jambo moja, nisikilize sasa. Mimi napenda haki. Nikupe mfano. Kwa sasa hivi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi aliyopo of course ni mteule wa rais, ambaye huyo rais aliyemteua pia ni mwenyekiti wa CCM, ambaye huyo rais aliyemteua pia naye ni mgombea urais. Tujaribu kuwaelewa akili yao wanachobishia ni nini. Lakini mkurugenzi wa tume kwa mujibu wa wao waliopo ni mteule wa rais, na huyo rais aliyemchagua ni mwenyekiti wa CCM, na huyo mwenyekiti wa CCM ni mgombea na yeye. Lakini na makamishna wote watano waliopo kwa sasa hivi, of course kuna sheria ambayo imepitishwa haitatumia kwenye uchaguzi huu, lakini waliopo sasa hivi makamishna watano ni wateule wa rais, na huyo rais aliyewateua ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni mgombea urais. Sasa nisikize vizuri, hebu tugeuze kibao kwamba hawa wote kuanzia mwenyekiti wa tume wangekuwa wameteuliwa na Tundu Lissu. Si Tundu Lissu ni mwenyekiti wa chama? Wangekuwa mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, makamishna watano wameteuliwa na Tundu Lissu. CCM tungeingia kwenye uchaguzi? Tungeingia kwenye uchaguzi, tunajua kabisa mwenyekiti wa tume amechaguliwa na Mpina, ungeingia? Kwa hiyo wakati fulani tujifunze kuwaelewa. Anasema mkuki ni mchungu kwa mkuki ni kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Hebu jaribu kuwaza, unaweza kuelewa depression zao zinaeleweka. Mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Mpina, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Luhaga Mpina, makamishna watano ni wateule wa Luhaga Mpina. Unashua kwenye halmashauri sheria inasema kwamba atakayemtangaza mgombea ni mtumishi mwandamizi wa serikali. Hata mkurugenzi ni mwandamizi, afisa utumishi ni mwandamizi, ambao wote wale wako chini ya mkurugenzi, na mkurugenzi ni mteule wa rais. Tuseme mkurugenzi ni mteule wa Mpina au mteule wa Tundu Lissu, utakubali wewe kwenda kwenye nyumba kuchinjwa hivi unaona? Huwezi kukubali. Hata kama akili zako ni ndogo, huwezi kukubali. Kwa hiyo tuwaelewe. Mimi napenda an equal playground. Yaani ule uwezo wa kuchezea uwe usawa kwa pamoja, halafu mnazitwanga mle ndani, mkimaliza kuzitwanga.